Mtungi wa gesi jirani kabisa na jiko la gesi, hiyo ni hatari. Mwambie atakayekuuzia ile mipira inayopitisha gesi akuuzie mipira mirefu, ili mtungi wa gesi na jiko la gesi vikae mbali mbali. Wapendwa, kuna vitu vya kuvisogeza pamoja, ikiwa ni pamoja na washirika tunawasogeza pamoja, lakini mtungi na jiko huwa hatuvisogezi pamoja, tunaviweka mbali mbali. Hiyo ni tahadhari ya kwanza. Tahadhari ya pili, kuanzia mita 3 mpaka mita 4, kwa maana ya hatua 1, 2, 3, angalau tunasema unaweza ukawa salama wewe pamoja na yule anayelitumia jiko.
Na kale kadogo.
Kwa kale kadogo nitasema, kuna tahadhari nitasema inayohusu kwa mtungi kadogo. Niko vizuri mtumishi? Niko vizuri. Na ninajisikia fahari sana kutumikia kwenye hili jeshi. Jana nilikwambia, si ndio? Tahadhari ya pili, mtungi wa gesi usilazwe chini, bali usimamishwe wima, tena usiwe umezongwa zongwa na vitu vingi. Unakuta mwingine kwenye jiko huko, mtungi, gunia la mkaa, themosi, kijiko vipo karibu na mtungi. Tunasema hapana, weka mtungi wima, usiulaze, lakini pia uwe eneo ambalo liko wazi, haujaguswa wala kuzongwa zongwa na vitu vingine. Tumeelewa watumishi? Tahadhari ya tatu, hakikisha ile mipira inayotoa gesi kwenye jiko la gesi, amini kwenye mtungi kuleta jikoni, unaibadilisha kila baada ya miaka 2. Usikae na ile mipira miaka 5, 7. Mwingine tangia amenunua jiko la gesi, mipira inamuuliza, we mama utanibadilisha lini, mbona nachakaa? Badilisha mara kwa mara ile mipira ile. Naongea na watumishi ambao kama hauna gesi leo, kesho Mungu atakupa jiko la gesi. Sababu kuna mwingine hapa namsikia ananong'ona, lakini mtumishi mwenzako mimi bado niko kwenye mkaa. Ni kweli, lakini Mungu si atakubariki? Ndio. Maisha unayoniona nayo leo sitakaa nayo milele. Ngo. Madhali Mungu yupo, weendesha tu gari lako na mimi nitapata la kwangu, si ndio? Kwa hiyo badilisha ile mipira kila baada ya miaka 2, badilisha. Angalizo la tatu, sijui ndo la nne. Unajua na upako ukishuka unasahau hata umefika namba ngapi. Lakini kwa sababu nimeziandika na humu, mtakapotoa copies mtazipata. Usitumie simu unapokuwa kwenye jiko la gesi. Tena nyinyi wakina mama mnaopenda kumtumia message baba mchungaji, yupo kwenye maombi na wewe upo kwenye jiko la gesi, unamuuliza baba mchungaji utarudi saa ngapi? Hakikisha unaenda kumuuliza hilo swali kwenye kochi sebleni, jiko la gesi likiwa huko mbali. Ni hatari kupika kwenye jiko la gesi na huku unatumia simu. Ni hatari kubwa sana. Ukiona Mungu alikuacha salama, ni kitu sisi tunaita neema ya Bwana ilikufunika. Lakini sio kwamba wewe ni mjanja, hapana. Tahadhari nyingine, kama Mungu amekujalia nyumba yako ina uzio kwa maana ya ukuta na mageti, ule mtungi weka nje kabisa huko. Muite fundi atoboe ukuta pale jikoni, zile pipe zitoke nje kule zilete gesi ndani. Jamani, ile mitungi ni mabomu. Ningelikuonyesha hapa video namna yanavyolipuka, tungeliyaogopa yale mamitungi, lakini ni lazima tuyatumie kwa tahadhari. Ndio maana nakupa tahadhari. Ukiona nyumba yako ina ulinzi, weka mtungi nje kabisa, ingiza pipe ndani. Ila kwa wale wanaokaa Dodoma, hasa maeneo ya Chang'ombe, usiweke mtungi nje kama hauna ulinzi wa kutosha. Chang'ombe, kama unakaa Ilazo, Swaswa, huko majumba yana mageti, wewe weka tu.
Lakini watumishi wa Mungu wengi hapa tumebarikiwa. Umejenga nyumba nzuri, ina ukuta mzuri, weka mtungi nje, ujengee paipu zije ndani. Angalizo lingine ndugu zangu, hakikisha hauutikisi mtungi kutaka kupima gesi imeisha au haijaisha. Na hapo akina mama mtanijibu hili swali, huwa mnatafuta nini kutikisa ile mitungi? Aliyewaambia gesi inapimwa kwa kutikisa mtungi ni nani? Leo nitakufundisha namna ya kuangalia au namna ya kujua kama gesi imeisha au imefikia kiwango gani. Ungependa nikufundishe? Mimi si ni mwalimu bwana, nafundisha kwa mifano. Huu ndio mtungi. Umeununua kwa mangi pale dukani, umeutumia mwezi wa kwanza na mwezi wa pili, unataka kujua gesi iko wapi. Mitungi ya gesi mingi haijawekwa gauge. Gauge huwa inatusaidia kusoma kwamba imefika kiwango gani, si ndio? Sasa kwa sababu haina gauge, unachotakiwa kufanya, chukua kitambaa, futa mtungi wako kuanzia juu mpaka chini. Yaani kwa maana nyingine uoshe mtungi wako kwa kitambaa, alafu uweke eneo la uwazi ukauke. Taaluma inasema hivi, eneo litakalo kauka haraka gesi imeisha. Eneo ambalo litachelewa kukauka kuanzia hapo kushuka chini, gesi ipo, hauna haja ya kutikisa. Ukitikisa mtungi unaweza ukalipuka, lile ni bomu, na tukakukuta vipande vipande. Tutakuimbia tu wimbo, twalimenye twalimenye mwe twalimenye, tutakuimbia, haupo tena. Kwa hiyo tafadhali usitikise. Angalizo lingine kwa wale wenye vimitungi vidogo sasa, tafadhali washa kwanza kiberiti ndipo ufungulie gesi. Ni hatari kuwasha kwanza gesi alafu ukawasha moto au kiberiti. Sasa sijui kama nimeeleweka, labda nirudie kidogo. Kwenye vimitungi vidogo hakuna kiberiti pale, kwa sababu ile mitungi inakutaka we kwanza uwashe gesi alafu upeleke moto ndipo iwake. Mitungi mikubwa imetengenezewa jiko, ukiwasha inawaka moja kwa moja, si ndio? Sasa angalizo kwenye ile mitungi midogo, tumeshakutana na hizo kesi nyingi, ndio maana nakuambia angalizo. Hakikisha unatangulia kuwasha kwanza moto kwenye kiberiti, sogeza kwenye kichwa cha ule mtungi mdogo, ndipo ufungulie mtungi mdogo, yaani ufungulie gesi. Yaani kwa maana nyingine gesi ikutane na moto na sio moto uikute gesi. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kuna dada mmoja alifungulia gesi akagundua kiberiti hakipo mazingira yale, akasema nikakichukue, akawa amesahau kwamba amefungulia nini, akaenda kutafuta kiberiti. Alipodhani kipo, kumbe kimehamishwa. Akaendelea kutafuta kiberiti, alipokipata, aliporudi jikoni akasahau kwamba alikwisha fungulia. Umeona hiyo? Unadhani nini kilimkuta? Alipowasha alilipuka, kwa sababu tayari gesi ilikuwa imeshatapakaa eneo lile. Kwa angalizo hili linasema washa kwanza moto ndipo ufungulie. Najua wakina dada, akina mama, wachungaji na waangalizi mlioko hapa mmenielewa sana, na hicho kitu huwa mnakifanyaga kinyume na nilivyosema. Na baada ya darasa hili ukirudi kule bwenini, wakati unalala kuamkia kesho safari, piga magoti, mwambie ndaga kiara, ndaga kiara ndi muumi, mwambie Mungu asante, niko hai kabisa. Angalizo lingine, unamkuta mtu anataka kupikia jiko la gesi, hajafanya maandalizi. Jamani, wakina mama zangu nawapenda, unapotaka kwenda kwenye jiko la gesi, andaa. Kama ni nyanya andaa, kitunguu andaa, kisu, mwiko, upawa, vyote viwe karibu hapo.